Majina kama mnavyojua naitwa CARRY MASTORY au Catherine. Jina la kukaa kwenye vitambulisho ni Catherine, ila jina langu la kutafutia ugali ni CARRY MASTORY. Mnajua mimi ni mtu ambaye napenda sana maendeleo. Yaani kwenye swala la ukiniwekea nyumba na gari, mimi nachagua nyumba kwanza. Kwa hiyo nikasikia habari za hawa Chidiaka wana huduma nzuri kwa kweli, nikasema nao nataka kuinvest Dodoma. Na mimi niko Dar es Salaam kwa muda mrefu na sijawahi kufika Dodoma, lakini nimekaa nikawa nakaa na watu wengi ambao kila mtu kikaa naye anasema jamani, sasa hivi twendeni Dodoma, ndo mji ambao unakuwa kwa kasi sana. Nikasema no, nataka nitafute watu sahihi ambao watanipeleka Dodoma. Uzuri nikawapata hawa Chidiaka. Chidiaka bwana, wao wananunua na kuuza viwanja, wanajihusisha na kujenga nyumba za biashara au nyumba za kuishi, wanahusika bado na apartment, na hizo apartment pia zina ofa. Kwa hiyo nikasema hapana, hawa watu wananifaa kunitafutia mimi kiwanja kizuri na kunijengea nyumba nzuri. Yaani nachotaka ni kukabidhiwa funguo tu. Ndio maana nimekuja hapa Chidiaka.
Okay.
Yes.
Habari hizi ulizitoa wapi wewe?
Kwenye mitandao ya kijamii sasa hivi watu wapo. Kwa hiyo niliona kwenye mitandao ya kijamii nikasema unajua ukishaona watu kwenye mitandao ya kijamii unaanza kuulizia wapo Sabasaba. Nikawaona wapo Sabasaba, nimefika kwenye banda lao leo.
Okay, Kari, nyinyi kupitia kuchamba watu maarufu huwa mnawakumbusha sana kufanya maendeleo.
Yeah. Kweli.
Kwamba fulani unatumia hela vibaya ungejenga na nini, au wengine wanafanya maendeleo unatamani waongeze maendeleo zaidi ya pale. Ni nani ambaye unamchallenge kwamba wewe bana, wewe njoo Chidiaka upate kiwanja chako?
Upate kiwanja chako.
Mtu gani maarufu ambaye unamchallenge?
Kuna mtu sasa hivi anasumbua sana kwenye mitandao ya kijamii. Na ni kama anapata wenge hivi, akilipwa vila vichache basi anachanganyikiwa. Mtu wa kwanza ningemwambia ni Kiredio. Maisha ya usanii yana mwisho. Kuna muda hata ufurukute vipi huwezi kutoboa. Kumaintain kama sisi kukaa kwenye game zaidi ya miaka 15 tumekutana na changamoto nyingi. Kwa hiyo asifikirie pale alipo atakuwa hivyo miaka yote. Anatakiwa aje Chidiaka, aanze kuinvest kwenye viwanja, aanze kuinvest ajenge kama ni apartment, yani aanze kuwa na shughuli nyingine ya ziada, kwa sababu naona kama mitandao inaenda kumconfuse na atakuja kuishia pabaya.
Kwa nini umeamua kumtolea mfano Kiredio?
Nimemtolea mfano Kiredio kwa sababu ndo mtu ambaye sasa hivi watu wanamwangalia, ukimkaa kidogo amepata kamkataba ka milioni 17 kadogo tu, yani milioni 17 kashachanganyikiwa kaposti.
Pengine hajaipata hiyo.
Ndo maana nasema hizo hela kwa sasa hivi zitakuja, kuna kipindi hata anatafuta tangazo la 20,000 apate. Na tumeona watu wengi ambao wanafanya nao kazi hawaendelei. Yani hawaendelee kufanya naye kazi kwa sababu yeye anaona ana deserve kikubwa, ila return wanaopata wale wateja wake ni ndogo. Kwa hiyo ndio maana nimemwambia huu muda huu atumie hizo hela kwenda kununua kiwanja kama Chidiaka, atumie labda waambie nijengeeni nyumba ili aweze kujijenga vizuri.
Mwingine tofauti na Kiredio.
Mtu ambaye anateseka na umaarufu hauna faida yoyote kwake. Yaani umaarufu haujampa chochote. Idris Sultani. Mnaona sasa hivi hali yake ilivyo? Kwa sababu hajajiinvest. Kwa hiyo sitaki atokee tena kwa Kiredio mtu ambaye namshabikia nampenda, ndio maana nampa taarifa mapema.
Idris, wewe ndio ulitoa hii exclusive yake. Hali yake ikoje na ukweli uko vipi?
So far sasa hivi anaendelea vizuri. Yeah, ni mtu ambaye sasa hivi ana recover kila kukicha na sasa hivi anaishi maisha mazuri.
Okay.
Yes, tofauti na hapo nyuma.
Na mnazungumza?
Hapana, yani mimi nazungumza na watu ambao wako nyuma yake. Nadhani hata hajui kama mimi nafuatilia mienendo yake.
Familia labda ikiona unatoa taarifa zake mara nyingi wao reaction yao inakuwaje? Kwa sababu sometimes labda magonjwa au stress anazopitia, changamoto yote anazopitia, wao wanaweza wakaitem kama it's a privacy. Wewe unapokuja kuiweka public, what's happen? Upigiwi simu labda na ndugu jamaa na marafiki?
Unapokuwa maarufu ukija kwa media ya CARRY MASTORY tena sio mtu mimi siwezi kuja kuchukua mtu taarifa ya mtu yote nikapeleka mtandaoni. Lazima uwe maarufu. Alafu ukitenga na umaarufu, mimi Idris nimekuwa mshabiki wa kwanza namba 1 Tanzania wa Idris Sultan. Kwa hiyo licha ya kwamba labda tuliacha kila mtu akafanya mambo yake, lakini mimi nilikuwa namkubali jamaa kabla hata hajawa hapo alipokuwa amefika. Yes. Kwa hiyo lazima niwe namfuatilia kwa sababu taarifa zote za wasanii lazima zipite kwangu.
Okay. Sasa hivi kumekuwa na wimbi kubwa la wachekeshaji au kipindi upande wa kina Kiredio utaona Vidola labda sijui Ngosha na Melody na nini. Kumekuwa na wimbi kubwa kwamba hawa wana fake maisha Kila siku wako kwenye apartment na nini. Ni kweli hawa wachekeshaji wanapata pesa hizo za kuspendi kwa namna hiyo au ukweli uko vipi kwako wewe Kari, kwa sababu wewe ndio mbea wa taifa?
Msemaji, mwenyekiti sijui.
Ah, wewe ni msemaji? Mwenyekiti, okay.
Okay.
Wa watesi.
Kwenye upande wa kupata hela, kiukweli wanapata hela, alafu pia wakishakuwa maarufu wanapata viofa fulani hivi. Kama sehemu ya kwenda kulipia 500,000 na ambayo lipia laki tu au usilipie kabisa wewe twende ukatuposti. Kwa hiyo zile wanatumia kama opportunity, lakini kwa sasa hivi wanaingiza hela, yani sio tofauti na mtu ambaye hayupo kabisa, sio content creator au sio mtu ambaye ni maarufu. Kwa hiyo sasa hivi wanapata hela, lakini ndo maana kama nilivyokuambia, kuna siku zitaenda zitaisha, wanakuja watu wengine wapya.
Kwa invest.
Ehe, kwa hiyo unatakiwa uinvest kwenye biashara, uinvest kwenye vitu vingine.
Sawa, Kari, tuliona Diamond Platnumz alifanya show yake Arusha, lakini baadhi ya watu wanasema Diamond tunayemjua show yake mbona haikuzungumziwa sana kama zilizopita? Ni kwamba watu wame move on kwenye masuala ya show, ni kwamba tunaona show ila hatuzungumzii au ime drop kwa namna fulani.
Hapo
Kwa upande wako wewe unaona iko
Hapo hapo pia niongezee kwa Sara. Watu wanasema Diamond amekuwa amefanya vile vile. Kuanzia ameanza Retro Tour. Mikoa yote amekuwa akifanya vile vile kuanzia outfit, kuanzia bendi, intro zake anavyoingia, nyimbo ya kwanza anavyoingia ni vile vile happy. What's your comment on that?
Kwa upande wangu kwanza wa kusema kwa nini haijatrend kama nyingine, kiukweli kwenye upande wa show Diamond ndo ameanzisha kwenda mikoa tofauti tofauti. Alafu kwenye swala la kurudia vile vile, kwa nini amefanya vile? Kwa sababu ni mkoa mwingine. Ile ladha waliopata watu wa Mbeya, watu wa Arusha hawajaipata. Ile ladha waliopata watu wa Dodoma, watu wa Arusha hawajaipata. Kwa hiyo ni kama wanaenda kupewa ile ladha. Alafu next time ndo anaweza akabadilika akaja kivingine. Lakini kwa upande wa kutrendi, mkumbuke kuna mambo mengi. Kuna Yanga anashangilia kombe, kuna Simba wana nani, sijui kuna sijui Asma yuko Sabasaba, Karima Story. Yani kuna vitu vingi ambavyo vinapostiwa. Umepostiwa hichi hujakaa sawa, umepostiwa Simba. Hujakaa hivi umepostiwa nini? Yani watu wanakuwa wanavurugika wadili na kitu kimoja. Lakini unapokuwa mtu maarufu ukichagua siku ya kufanya event, yani hakikisha hamna gozigozi. Angalia tu hiyo tarehe ili jambo lako lipostiwe na watu wengi, alafu liende lipostiwe hilo tu. Lakini ikija tu kitu kingine Watanzania wanasahau kila kitu.
Sawa sawa.
So ndo maafu mkumbuke tena na Harmonize naye alikuwa na show Mbeya.
Mbeya.
Kwa hiyo yani mambo ni mengi.
Sawa, mimi swali langu la mwisho, Kari, umekuwa ukizungumzia mahusiano ya Kiredio na Vidola kwa muda mrefu sana. Tangu kipindi kile sijui ametangaza ilikuwa sijui stunt, sijui ni kweli walikuwa wameachana, ulikuwa unakuja kutuelezea sana. Sasa hivi hawana ukaribu huo. Ni wao wameamua kufanya mahusiano privacy au kuna lingine ambalo sisi watesi hatulijui?
Hapana, wamechukua ushauri wetu.
Okay.
Ushauri wetu ni kwamba yani msipeleke kila kitu kwenye mitandao ya kijamii. Yani msiendeshe mitandao kama mnavyoendesha, kwa sababu mapenzi ya hivyo tunaonaga yanaenda yanakufa. Ndio maana wamepunguza, ila bado wako pamoja na hawajagombana. Sema Vidola hana ujauzito kama watu wengine walikuwa wanaendesha endesha tetesi kwamba Vidola ni mjamzito, hapana. Kwa hiyo wako pamoja, ila wamepunguza show off. Alafu wamejitahidi kutenga V ajitegemee, alafu na Kiredio ajitegemee, kwa sababu wengi sio kujitegemea kwenye kuishi, kuishi wanaishi pamoja, ila kujitegemea kwenye kazi.
Kila mtu sasa hivi anaishi.
Kwa hiyo Vidola apate kazi yake na yeye apate kazi yake, which inakuwa ngumu kwa upande wa Vidola kwa sababu bado ni mchanga kwenye account, mchanga kwenye mambo, ma content na nini.
Kila mtu atembee na nyota yake.
Yes.
Okay. Na speaking of mahusiano, kama tunavyozungumzia ya Kiredio na Vidola yalikuwa wazi. Same kwa Harmonize na Kajala. Na wao waliweka wazi mahusiano yao na kila siku Harmonize alikuwa "I love you wife" na nini, lakini sasa hivi imekuwa kimya na tetesi zinasema hawapo pamoja. Ukweli ukoje kama unajua? Maana wewe una vyanzo vingi.
Jamani ni mazito. Kwa upande wa Harmonize na Kajala kuna gomvi zito ambalo bado halijaseto. Tumemwona juzi Harmonize amemchukua mtoto wa Paula kama babu, amefanya majukumu yake, amempeleka shopping, lakini bado Kajala hajasamehe.
Hawapo pamoja.
Hey, hawako pamoja na kila mtu anaishi kwake.
Tatizo ni nini? What's happened?
Ngumu, ngumu kumeza.
Kidogo tu.
Yaani hiyo ni ngumu kumeza. Tunasubiri hilo bomu labda limfikie Maimartha anaweza kalitoa.
Au bado hujaipata?
Hilo bomu mimi siwezi kulitoa.
Wewe unaogopa?
Ila unalijua.
Ni zito, yes, nalijua.
Okay. Lakini unavyoona inaweza kuseta.
Hayazungumziki Kari.
Hayazungumziki ndugu yangu. Yaani angekuwa anazungumzika mimi si ningeeleza hapa.
Lile la mtoto lilikuwa dogo. La Paula.
Mazito. Yaani achana na hii sijui amefumaniwa na mtu sijui wapi huko. Achana na hiyo, ni zito hili jamani. Alafu linahusisha watu wawili kwenye industry ya muziki.
Inahusisha nani mgomvi kati yao?
Na mmoja ni mfanyabiashara.
Nani mgomvi kati yao? Kajala na Harmonize, nani mgomvi?
Nani mgomvi? Harmonize always.
Yaani Harmonize hajawahi kuwa serious na mahusiano ya yeye na Kajala.
Lakini anampenda.
Kajala ameamua anampenda, lakini Kajala ameamua kusema bwana, mimi hapa kwa Harmonize nimefika, ila Harmonize bado ana mambo mengi.
He's proud of.
Au umri?
Umri nao unachangia, alafu pia na ustaa nao unachangia.
Okay, lakini Kajala na yeye ni star, mbona katulia?
Sasa Kajala naye si unajua tena mambo ashavuka viunzi vingi.
Lakini ile ya kwanza kabisa walioachana walisema ni kwa, alifuma Harmonize ndo alifuma message kwa Kajala, haikuwa hivyo?
Hapana, ile ya kwanza si waliachana kwa sababu ya video ile zima taa.
Mimi naona kama hiyo ni kubwa kuliko hata hiyo ambayo unaogopa kutuhadisia.
Ile ya zima taa mbona ni ndogo kwenye hii ya sasa hivi? Hii nzito.
Hiyo ikoje?
Hii nzito sana ndugu zangu, hii nzito sana.
Kweli?
Hii nzito sana.
Hivi hiki kipindi wanachotupitisha mastaa kwamba tumeachana, tunataka talaka na ni wanakuwa wanafanya kiki au ni kweli shetani mkata kamba?
Huu mwezi wa 6 ulioisha hapa ni kwamba kuna mvurugano wa ndoa, yani kama jini mkatakamba kapita hapo katikati kwa watu wengi. Kuna ambao ni kweli na kuna ambao wa uongo.
Wa uongo ni wangapi?
Wa ukweli aliyepata sekeseke la mahusiano kweli ile serious ni mtu mmoja tu ambaye ni Esma Platnumz. Au wengine wote michezo.
Lakini aishalimaliza.
Ameshalimaliza. Diamond amehakikisha dada yake anapendwa na amerudisha upendo wako pale.
Kwa kaka hajahakikisha Romy Jons.
Kaka tayari limeshaisha mbona?
Alishaisha.
Keli amalizie ili Sarafina.
Alafu Romy pia alikuwa kweli.
Tumeona asubuhi voice zimevuja za ugomvi wa Irene Uwoya na Aunty Ezekiel. We don't know kwa sababu sasa Tanzania nao ishakuwa vitu fake ni vingi. Uhalisia umekuwa umepotea kabisa. Kwanza unataka ututhibitishie kile kilichokuwa kinaendelea mitandaoni ni kweli? Aunty na Irene Uwoya wamegombana kwa sababu ya pesa na nini chanzo?
Ni kweli kugombana kwa wale, mimi hata hakiwezi kunishtua, yani hata sio jambo jipya, kwa sababu mnapokuwa mafahari wawili mkizinguana kidogo tu mkishindwa kuelewana lazima mnakuwa mnakorofishana, kwa sababu kila mmoja anaweza kumtukana mwenzake, anaweza kumwambia mwenzake, kwa sababu wote mko kwenye same level. Kwa hiyo ugomvi wa pesa ukishasikia na kijumbe tena, yani hizo kesi ni nyingi sana.
Kijumbe Mama Kuki.
Kwani ni mambo ya michezo, mambo ya vikoba?
Mama Kuki ni kijumbe. Wewe unafikiria nini kingine wanawake watagombana?
Mimi nikajua ile show yao.
Hapana. Ile show yao kwanza ilisha stop muda mrefu, afu sio wao, sio wamiliki.
Nini?
Wao wamelipwa tu waende wakakae kwa show.
Hivi ni Majagi? Majagi ndio mmiliki.
Sijajua kama mmiliki ni nani, lakini naona Madrid Kalinda pia yuko nyuma, sijajua ni nani exactly anamiliki.
Sasa kinachotokea ni nani kazulumiwa pesa?
Na
Aunty au?
Mama mchungaji katukana jamani.
mama mchungaji ndio anaonekana kadhulumiwa.
Panic.
Alikuwa anacheza kwa Mama Kuki.
Mama Kuki naye kesi zimekuwa nyingi.
Nyingi.
Nyingi, yani kila wiki utashangaa mimi sijalipwa hela yangu. Na sio kwamba hawezi kuwalipa, anatakiwa tu aklie ili atengeneze uaminifu kwenye mchezo wake.
Kari wanasema hiyo ni kawaida.
Mchezo sio mbaya.
Ukiangalia kwa vijumbe wengine kesi kama hizi zipo pia. Ni kwamba wachezaji wenyewe ndio wanayochezesha huko.
Yes. Hizi kesi zipo nyingi. Yaani sasa hivi hamna kijumbe Tanzania na shida.
Ambaye utasema mwaminifu, hamna malalamiko.
Huu mwaminifu kwamba nikicheza nitalipwa milioni 20 yangu yote. Mara anakupa milioni 3, kesho anakupa milioni 4, anakaa wiki siku 10 anakupa milioni 5. Kwa hiyo yani kijumbe wamekuwa wengi wababaifu. Yaani mtu anacheza mchezo ili apokee lake kubwa yote afanye maendeleo.
Afanye maendeleo.
Lakini sasa ukianza kumpa hela kidogo kidogo, yani ni kwamba unafanya masiara.
Wewe unacheza michezo?
Asina mchezo wa aina yoyote.
Wao unawashauri nini wanaocheza michezo? Kwa nini wasijiwekeze pesa zao wao wenyewe?
Wao wenyewe wazazi watengeneze future kwa watoto wao, kwa sababu vizazi vya kwetu sisi tumefeli.
Okay.
Hatukutengenezewa ile ule msingi wa kwamba mwanangu shika hii 1000 kaiweke, labda unatengeneza self ya kuweka hela au kibubu, shika hii 1000 kaweke, 500 kaweke. Baada ya mtoto ana shida unamtolea kwenye zile hela, unamwambia tukafanye. Mtoto inamjenga kiakili. Watu wanadhani ni masiara masiara, lakini ile ni inamjenga vizuri kwenye akili.
Okay.
So sisi ndo tunatakiwa tuanze kutengeneza hiyo misingi kwamba mzazi unapokuwa na mtoto mfundishe kuinvest ili aweze kuja kujitegemea baadaye.
Okay.
Kwa sababu mtoto anakuambia baba nataka ununulie kitu cha 30,000, hapo hapo papo unatoa. Hiyo sio sawa, umjengi au mjengi.
Sure. Ubaya yake ni nini? Kasoro yake ni nini?
Ubaya wake upo kwenye anapokuwa mkubwa, akipata 50,000 anaitumia yote.
Anajua natakiwa kupata kwa wakati.
Hawezi kujua kwamba ninatakiwa niweke kuna baadaye. Kwa hiyo akimtuma akamwambia una shida 30,000, chukua 2,000 kaweke. Chukua 5,000 kaweke, 10,000 kaweke. Imetimia ile lengo la kuna nini, mwambie nenda mtolee kibubu chake, nenda kavunje mnunulie kile kitu. Inakuwa inamjenga na baadaye ataweza kufanya kukusanya pesa ili aweze kufanya maendeleo.
Unafanya hivyo kwa mwanao?
Yes.
Na wale ambao walitembelea maonyesho ya Sabasaba kipindi hiki lakini pia.
Kabisa.
Kabla hajamaliza huko, nitaka uzungumzie 40 ya Oli. Umepewa mwaliko?
Mwaliko tunao tayari
Tayari umepewa? Ni kwamba sasa hivi Wema amekataa watu kwenda nyumbani kwake. Maana nimeona hakuna hizo stories za
Hakuna, hapana, hamna anayethubutu kwenda kwa sababu yuko kwa mama yake, hayuko kwake. Yuko kwa mama yake na yuko kwenye ulezi. Sio kwenye unapokuwa na mtoto mdogo, sio kila mtu anakuja anambeba, sio kila mtu anakuja anambeba. Ukidhibiti hivyo mtoto anakuwa vizuri, lakini kuna wale anaweza akawa pia ajijue, amekuja amebeba mtoto, shangaa mtoto anaanza kutoka harara, chunusi, sijui nini. Kwa hiyo ni vitu ambavyo wamevipiga marufuku. Mtamuona siku ya 40 ambao mtapewa mwaliko wote.
Itakuwa kubwa.
Inafanyika Superdome pale. Kwa hiyo ni kila mtu atakuja.
Tumalizie na Chidi hapa.
Jamani, leo nimekuja Sabasaba hapa kwa Chidiaka, nimekuja kwenye banda na niko kwenye maonyesho, nimekuja kuchagua kiwanja changu ambacho ninaanza ujenzi rasmi pale Dodoma. Mimi ninachotaka nikabidhiwe funguo kwa sababu sio mtu wa kusafiri safiri, wa kwenda huku na huku. Kwa hiyo sitoweza kusema eti nakaa Dar es Salaam afu nasimamia ujenzi Dodoma. Kwa hiyo nimekuja kwa cheki hawa Chidiaka waweze kunifanyia wepesi wa nyumba yangu iweze kukamilika na iwe ya kisasa zaidi.
Wewe unalipa kazi?
Unalipa inshallah.